Tuanze. Kwa hiyo tunaenda na somo letu linalosema jinsi ya kupokea ama namna ya kupokea kutoka kwa Mungu. Moja kwa moja tuende kwenye Marko 11 mstari wa 22 hadi wa 24, actually hadi 25. Marko 11 22 hadi 25. Story nzima mtakuwa mnaijua. Bwana Yesu amelaani mtini, mtini umenyauka. Petro ameona mtini umenyauka, kwa hiyo ameshangaa kwa nini mtini umenyauka. Kwa hiyo Bwana Yesu anampa siri ya urembo, anamwambia namna ambavyo unatakiwa ufanye kama unataka na wewe mtini unyauke. Kwa hiyo anasema Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza anasema have faith in God. Sawa? Have faith in God. Sasa kuna wengine huwa wanajaribu kutafsiri, wanasema kwenye Little Maggie inasema have faith of God, kwamba uwe na imani ya Mungu. Ya, ni kweli, lakini nadhani anaposema muaminini Mungu ina maana zaidi. Kwa hiyo tutarudi hapo muda si mrefu. Sasa Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Sasa anasema ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Tunafahamu katika ufahamu wa Agano Jipya hatusamehi ili tusamehewe. Katika ufahamu wa Agano Jipya ukisoma nadhani wa Efeso 4:32 kama nakumbuka vizuri, unasamehe kwa sababu umekwisha kusamehewa. Tunaelewana? Kabla ya Agano Jipya ilikuwa ni sharti unasamehe kwanza ndio usamehewe. Katika Agano Jipya unasamehe kwa sababu umekwisha kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu kadhaa tutaviangalia hapa, lakini nataka tuanze na ule mstari wa 22. Yesu akasema Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Have faith in God. Sawa? Sasa of course neno imani na neno kuamini ni neno ambalo lina chimbuko moja. Unaposema imani maana yake unazungumzia, kwa wale waliokumbuka lugha ya Kiswahili, ni jina, noun, eh? Ndio inaitwa hivi. Nisaidie basi wazungu wa shuleni. Noun ni nini? Jina, eh. Sawa? Na unapozungumzia kuamini maana yake ni imani katika vitendo, faith in action. Kwa sababu kuamini ni verb, ni kitendo. Sawa? Kwa imani huifanyiki, ni zawadi unapewa, pup, inakuja kwako. Lakini unapotumia ile imani inaitwa kufanya nini? Kuamini. Kwa sababu unakuwa umeingia katika vitendo. Unakwenda sawa? Sasa niseme sentensi hii tangu mwanzo, maana yake ndio msingi wa kuzungumza kwetu. Sio wewe unayesubiri Mungu akupe. Ni Mungu anakusubiri wewe upokee. Nitarudia tena. Sio wewe unayemsubiria Mungu akupe, bali ni Mungu ndiye anayekusubiri wewe upokee. Usipolielewa hili utapata shida sana. Maana tumekuwa tuna Wakristo wako kwa lugha ya Kiingereza tunaita passive. Nadhani Kiswahili kizuri ingekuwa ni Wakristo nini? Baridi. Eh? Wale wanajua ile lugha. Eh? Passive. Sijui kama wananielewa. Kwamba wanakaa wanasubiria. Juzi nilichukua nini inaitwa Uber. Alafu tukakutana na msela mmoja baharia, yani kapiga kitambaa nyuma kinaning'inia, alafu anadunda kama kitenesi yani. Kwa hiyo nilipomwona nikaanza kucheka. Yule dereva Uber akasema baharia huyo. Kwa hiyo akaanza kunipa dondoo kidogo za mabaharia kwamba wanakaa wanasubiria meli waende zao mtoni. Kwa hiyo anasema siku moja wako mtaani, alafu baharia wao vijana walaunga Mmoja anaambia mwenzake twende tukale, anaambia kula ya nini, tutakula mbele kwa mbele huko, tunaondoka muda wote na meli. Okay, tutaelewa kesho. Kwa hiyo yuko one day yes, siku zinaenda hafanyi kitu chochote. Ukimpa kazi yote hataki, ukimwambia fanya hivi hataki, maana yake anasubiria. One day yes. Sasa kwenye Ukristo hatujaitiwa kwenye one day yes. Na shida ni kwamba nimeona mateja wengi sana wanavuta Biblia. Okay, nitaendelea, haina shida. Wale wanatumia unga, si tunasoma neno linatufurahisha alafu tunakaa. Kwa hiyo nitarudia tena. Sio wewe unayemsubiria Mungu au unayesubiri Mungu akupe hicho unachokitaka, bali ni Mungu ndiye ambaye anakusubiri wewe ama anakusubiria wewe upokee. Kwa hiyo kati ya wewe na Mungu, wewe umechelewa. Unaweza kumwambia jirani yako wewe umechelewa kupokea. Na hivyo wewe ndo tatizo. Sasa ni nzuri sana ikiwa wewe ni tatizo, manake wewe unaweza ukamrekebisha wewe, wewe unaweza ukamfix wewe. Kama tatizo ni Mungu, huna unaweza kufanya. Kama angekuwa Mungu ni tatizo, huna lolote unaloweza kulifanya. Ukiambiwa wewe ni tatizo, inabidi ufurahi, kwa sababu walau una fursa na nafasi ya kurekebisha. Tunakwenda sawa? Sasa huu mstari anasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Na nadhani shida ya watu wengi wanashindwa kupokea kutoka kwa Mungu kwa sababu wameshindwa kumwamini Mungu. Of course tunamwamini Mungu kupitia nani? Yesu Kristo. Tuko sawa? Sasa ngoja nieleze vitu vichache hapa. Shida ya watu wengi pia tumekuta kwamba wana imani kwenye imani yao. Nirudie? Watu wengi ambao wanashindwa kupokea kutoka kwa Mungu ni kwa sababu wana imani kwenye imani yao. Okay, ngoja nirekebishe. Natangulia mbele kabla ya kufika. Iko hivi, mtu akiomba kitu kisipokuja huwa anakuwa na wasiwasi maeneo mawili ama mojawapo, ama anakuwa na maswali kuhusu maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuhusu Mungu. Labda hataki, labda ameona wakati huu nisipate, nikipata wakati huu nitatumia vibaya, labda Bwana hawai wala achelewi, labda na dhambi katika maisha yangu, labda kwa sababu ya dhambi niliyofanya mwaka juzi, kwa hiyo sasa Mungu amekuja ananishughulikia ndio maana sipate, labda. Hilo ni tatizo la kwanza ambao wanajitokeza, na ndio maana watu huwa wanawahi kuomba rehema, kama ambavyo ninyi huwa mnaomba rehema, pamoja kwamba mnaaminia neema. Mtakataa hapa mbele ya watu, lakini mbele ya mashahidi wengi kichumba cha siri. Kwa hiyo ikigoma, kitu cha kwanza unaanza kujikagua. Unaanza kufikiria kwamba kuna tatizo fulani katika maisha yangu linalomfanya Mungu abadilishe mawazo, afanye maamuzi kwamba a. Kama hauna maswali juu ya Mungu, swali sehemu ya pili, swali lako linakwenda kwenye imani yako. Labda imani yangu sio ngangari kiasi ya kutosha, labda imani yangu haifanyi kazi, labda imani yangu, labda nikisoma neno sana, na labda nikifunga sana, na labda nikiomba sana, na labda nikikesha sana, basi imani yangu itafanya kazi. Na huo ndo mchezo wa ibilisi siku zote. Wote hapa mnacheza kwenye hizo sehemu mbili. Either kuna namna ambayo sijakaa sawa na Mungu, ama imani yangu haifanyi kazi sawa sawa. Na unakuwa na maswali kuhusu imani yako kwa sababu imani yako iko kwenye imani yako. Imani yako ilitakiwa iwe kwa Mungu. Sawa? Si imani inatakiwa iwe na kitu tunaita kwa lugha ya Kiingereza object. Lazima iwe ina kitu. Na imani za Wakristo wengi ni ziko katika hewa. Anakuambia naamini Mungu atanipa. Kwa nini? Kwa sababu niko kwenye imani, nimefunga, nimeomba, Si. Wengine mnaaminia kwenye fungu lako la 10, unaaminia kwenye mbegu yako uliotoa, mnaaminia kwenye hela. Si. Hilo ni tatizo. Imani yako inatakiwa iwe kwa Mungu, sio kwenye imani yako. Ukishatia imani yako kwenye imani yako lazima ishindwe. Kwa sababu gani? Wewe huna uwezo wa kufanya chochote. Sasa nawekaje imani yangu kwa Mungu? Ili uweze kumwamini mtu, kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uyajue kuhusu huyo mtu.
Sawa? Ama si sawa? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo kama manne nataka nikupe haraka haraka ambayo atakusaidia ili imani yako iwe kwa Mungu na imani yako isiwe kwenye imani yako. See? Wengine mnasoma Biblia kana kwamba Biblia haina mwenyewe, kana kwamba hicho kitabu hakina mwenyewe. Ni kama vile ulikuwa unapita mtaani alafu ukakuta kitabu kimeanguka, kimefunguka, alafu labda kinazungumzia shida ulionayo kwamba kuhusu kitu fulani unachokitaka, okay, nenda pale chini ya mti, ruka juu mara tatu, kaa chini ya mti subiri dakika 5, utapata hicho kitu. Sasa kwa kuwa hujui nani amesema, unafanyaje? Na wewe una shida, unasema ngoja nikajaribu, si ndio? Na ndivyo wengi ambao tukisoma Biblia tunaiangalia hivyo, kana kwamba haina mwenyewe. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kinakufanya useme fulani simwamini ni mwongo? Nini? Ha? Maneno yake. Sio unamfahamu kwa sababu ya nini? Maneno yake. Kitu gani kinafanya umwamini fulani na muamini kwa sababu ni mkweli? Maneno yake, si ndio? Sawa? Okay, tena taratibu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuamini kuhusu Mungu, kitu cha kwanza kabisa, kwamba Mungu anakupenda. Hiyo ndo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uamini kuhusu Mungu. Unapozungumzia Mungu lazima uamini kwamba Mungu anakupenda. Sasa nitapita haraka haraka kwenye hizo point ili tu twende kwenye Yohana 17. Alafu nitaanza mstari wa 20, nitasoma mpaka mstari wa 26. Kwa hiyo kitu cha kwanza nachotakiwa kuamini kuhusu Mungu ni kwamba Mungu ni upendo na Mungu anafanya nini? Ananipenda. Mungu ni upendo na Mungu anafanya nini? Ananipenda. Of course ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 4:8 na mstari ule wa 16 anasema Mungu ni nini? Ni upendo. Lakini hapa kwenye Yohana 17 tuanze 20 anasema hivi, wala huyu ni Bwana Yesu alikuwa anaomba, anasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe mmoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. 22 Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe mmoja kama sisi tulivyo mmoja. Sasa najua Biblia ya Kiswahili imeandika umoja, sio umoja wa chama, ni mmoja. 23 Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika mmoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma. Sikia hapa sasa, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Bwana Yesu anasema kwamba Mungu anakupenda wewe kama ambavyo anampenda yeye Yesu. Sasa wengi mkisoma hapa mnakimbia kimbia. Ngoja tuendelee kidogo, tutarudi hapo. 24. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. 26. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Na tunafahamu Warumi 5:5 anasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anakupenda wewe kama anavyompenda Yesu. Ha? Kwa nini anakupenda? Anasema ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo anasema Mungu anakupenda wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Aliamua kukupenda. Okay, mtapitisha haraka haraka lakini hamuelewi maana yake labda.
Aliamua kukupenda wewe kabla hujazaliwa. Aliamua kukupenda wewe kabla hujafanya jema wala baya. Aliamua kwamba anakupenda, period. Hakuna anayeweza kubadilisha. Na shida ni kwamba watu mnanisikiliza hapa alafu mnaruhusu inaruka kwenye vichwa vyenu. Ndio maana inapofika kupokea kwa Mungu ujasiri unakuwa upo. Sema Mungu ananipenda kama anavyompenda Yesu Kristo. Chochote ambacho yuko tayari kumfanyia Yesu Kristo, yuko tayari kunifanyia mimi. Chochote ambacho yuko tayari kumpa Yesu Kristo, yuko tayari kunipa mimi. Maoni yoyote alionayo juu ya Yesu Kristo ndio maoni hayo hayo alionayo juu ya maisha yangu. Kwa sababu hiyo, mbele za Mungu mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama. I wish mngeruhusu hicho kitu kiingie ndani mwenu. Then ungeacha huu ujinga wa kufunga ili umfurahishe. Ungejua anakupenda. Kwa hiyo ungefanya chochote unachokifanya sio kwa sababu unatafuta akupende, ungefanya kwa sababu kinazaliwa kutoka kwenye nini? Kwenye upendo, kwamba Mungu ananipenda na kwa maana hiyo natafuta kumpendeza. Nasema tunatafutaje kumpendeza? Kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Mbona kama hamtaki tena? You see, watu wanaokufundisha neema, hii neema uchwara inayofundishwa mitaani, watakwambia kwamba hatutakiwi kutafuta kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi wahidi. Haleluya. Twende Yohana mlango wa 8. Tumsikie Bwana Yesu mwenyewe anasemaje. Mstari wa 28 Bwana Yesu anasema hivi: basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. 29 Naye aliyenituma yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Na unafahamu Waebrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kumpendeza. Kwa hiyo maana yake nini? Lazima ufanye maamuzi leo hii, uamini kwamba Mungu anakupenda. Na hakupendi kwa sababu ya chochote ulichokifanya, anakupenda kwa sababu yeye ni upendo, na zaidi ya yote alikuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, akafanya maamuzi kwamba atakupenda milele. Ndio maana Paulo anaongea anasema, ni nani anayeweza kututenga na upendo wa Mungu? Anasema hakuna. Je, ndio ujasiri ulionao? Okay. Tuongeze mstari mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8:31 hadi 32. No, tuanze 29. Sasa muda unakimbia kweli kweli. Hopefully nitamaliza. Anasema hivi, Warumi 8:29 hadi 32. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye, yani Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. 30. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Wangapi nakumbuka ombi la Bwana Yesu? Baba, saa imefika, umtukuze mwanao kama alivyokutukuza wewe. Yaani wewe umetukuzwa na Mungu kabla hata hujamuomba. Mwenzio Yesu ilibidi aombe. Mpaka hamtaki tena. Imekuwa deep sana. Ha? Tunaenda sawa? Sasa sikia hii. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Huu mstari huo unanipa shida walipotafsiri. Tafsiri sasa ingekuwa hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akisimama kwa niaba yetu, ni nani anayeweza kushindana na sisi? Kwamba kwenye tukio lolote ambalo unaingia, Mungu naye anaingia, lakini anaingia pale akitenda kazi na kufanya kazi kwa niaba yako wewe. Kwa maneno mengine anaingia kama mbadala wako. Sasa anasema huyu anayeweza kushindana na Mungu ni nani? Alafu anakupa sababu 32.
Yeye, yani Mungu, asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Sasa Kiswahili nacho kinakuwa kigumu, lugha nayo ya kuazima maneno hii. Huo mstari kwenye lugha ya Kiingereza anasema hivi, he who did not spare his own son. Ha? Kiswahili chake hamna kuspare. Eh? Ukimzuia wengine hawaelewi yani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niulize swali. Nani hapa amewahi kuwa na hela mfukoni? Inaweza ikawa shilingi 500,000, milioni, shilingi 10,000, 20,000, 30,000, 5,000, 6,000, 3,000. Alafu akaja mtu akakuomba, akakwambia naomba 3,000, pamoja na kwamba una 10,000 ama 5,000, alafu ukamwambia sina. Naweza kapata shahidi? Can I have a witness? Ni mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, wengine wote ambao wamenyoosha mkono wanafiki. Si ndio? Maana ni kwamba hela ulikuwa nayo ukaamua kufanya nini? Kuizuilia. Kwa hiyo anasema Mungu ilivyofika kwa Yesu hakumzuilia mwanae, akamwambia kwamba alimtoa kwa ajili yako. Sasa anasema yeye ambaye alimtoa mwanae kwa ajili yako atakosaje kukupatia nini? Vitu vyote pamoja naye. Kwa kama amekupa Yesu, na kuhakikishia hakuna kitu kingine chochote chenye thamani mbinguni zaidi ya Yesu. Chukua malaika wote, chukua na maserafi na makerubi, chukua na kila kitu chote, uumbaji wote, haufikii thamani ya Yesu Kristo. Na alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yako. Naomba nikuulize swali. Hivi unataka kuniambia kwamba hiyo afya yako ina thamani kuliko uhai wa Yesu? Kwamba hiyo hela unayotaka kutoka kwa Mungu ina thamani kuliko uhai wa Yesu? Ndicho unachotaka kuniambia? Sasa alipokupa Yesu ulimlipa shilingi ngapi? Ulifanya maombi ya wiki ngapi? Ilibidi uende mikesha mingapi ndo akupe Yesu? Alikupaje? Bure. Swali. Alikupa Yesu lini? Yesu ulipewa lini? Alimtoa Yesu lini? Pale msalabani miaka 2000. Kwa hiyo kabla hujazaliwa Yesu alikuwa anakusubiria. Wakati umezaliwa Yesu anakusubiria. Wakati unakoroga maisha yako Yesu anakusubiria. Kwa hiyo kati ya wewe na Mungu nani alikuwa anamsubiri mwingine? Twende point namba 2. Kwa moja, tunatakiwa kuamini kwamba Mungu ni upendo na kwamba ananipenda kama ambavyo anampenda Yesu Kristo. Point namba 2. Mungu ni mwema. Lazima niamini kwamba Mungu ni mwema na chochote anachokifanya anafanya kwa sababu yeye ni nini? Ni mwema. Tunaenda sawa? Yeah? Nenda kasome mlango wa kwanza wa Mwanzo, sina muda wa kwenda, lakini angalia kila kitu alichokiumba. Anasema akatazama akaona ya kuwa ni chema. Akatazama akaona ya kuwa ni chema. Alafu alipomuumba mwanadamu akamaliza akasema akatazama akaona ya kuwa nini? Very good, kwamba ni njema mno. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwepo. Ha? Nani amewahi kuona watu wanapiga picha mahali alafu na mtoto mtundu? Wakati yule mpiga picha anataka kupiga na mtaki yule mtoto aingie, alafu anaingiza uso. Ah? Naye wewe kuonaga hiyo. Kwa hiyo na wewe ndio hivyo, yani ukaingia kwenye uumbaji. Akasema hakukufukuza, akasema ni njema sana. Kwa lazima uamini kuwa ni Mungu ni mwema. Sasa kinachozuia watu kuamini kuwa Mungu ni mwema, of course unakumbuka kwenye nani? Ngoja nikuonyeshe. Tukasome mstari mmoja tena, Marko 10:17. Anasema hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu ni nini? Mwema. Lakini zaidi ya yote, kinachofanya watu wengine washindwe kuamini kuhusu wema wa Mungu ni kwa sababu wana maswali. Basi baada ya kukoroga, kuharibu, kwamba nimeharibu, nimeatimba, je, bado Mungu ataonyesha wema wake kwangu?
Ha? Eh? Nimetoka kumpa trafiki 10,000 rushwa. Na? Alafu labda nikaenda mbele, trafiki mwingine akanikamata na sina hela nyingine mfukoni. Je, naweza nikawa na ujasiri wa kumwomba Mungu anitoe hapo? Na hasa ukizingatia kuna 10,000 inazunguka kichwani, ulitoa rushwa, ulitoa rushwa. Je, naweza nikawa na boldness, ujasiri wa kusema baba unajua nini? Kule imani yangu ilikuwa kwenye mshiko, sasa hapa nakuja kwako 100 kwa 100 kwa sababu sina kitu yani. Je, naweza nikamwambia hivyo akanisaidia? Ama atasema naendelea kutegemea hela? Kule si ulitegemea 10,000? Kwa hiyo na hapa tegemea hela sikusaidii. Okay, mara ngapi unaenda kwa Mungu ukiwa hauna hela? Lakini ukiwa na hela, ufumbuzi wote unatumia nini? Hela. Kwa hiyo kwa Mungu unaendaga wakati gani? Wakati hauna. Okay, wangapi watakubaliana na mimi kwamba tumemfanya Mungu spare tire? Mshiko ukipata pancha, afya ikipata pancha, mpaka umeenda hospitali wamekwambia kwamba hii hatuna namna ya kuweza kuitibu. Ndio wasema wapendwa jamani tushirikiane katika maombi. Oh hallelujah. Najua Bwana ni mwaminifu, atanyosha mkono wake. Hallelujah. Namwamini Bwana. Lakini kama una hela ya kuweza kutibu, unaenda tena kwenye maombi sasa nikitoka hospitali. Sasa uwezo ukamfanya Mungu kuwa spare tire, alafu uje kwake una ujasiri, na unakosa ujasiri kwa sababu hujui kuwa Mungu ni nini? Ni mwema. Kwa hiyo hebu tuone kama nimeyakoroga. Je, Mungu anaweza akanitendea wema? Twende Warumi. Warumi mlango wa 2. Mstari wa 4. Anasema au waudharau wingi wa wema wake, wingi wa wema wake, wingi wa wema wake, na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu akuvuta upate kutubu. Kwa hiyo kumbe Mungu akitaka wewe utubu anatumia nini? Wema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza kwa lugha nyingine nasema ni kama vile oxymoron, lakini ngoja nielezee tu. Si wakati umeakoroga umeatimba, uwezekano wewe kutendewa wema na Mungu ni mkubwa zaidi kuliko wakati unajiona uko mtakatifu. Kwa sababu wakati unajiona uko mtakatifu unajihesabia nini? Haki. Na ukishajihesabia haki, kujihesabia haki itasimamisha power ya Mungu katika maisha yako kuliko hata wizi na uzinzi. Nirudie tena. Nasema hivi, kujihesabia haki, ukajiona kuwa wewe mwenye haki unastahili, wewe mtakatifu unastahili, wewe umeimba kwaya unastahili, inasimamisha power ya Mungu, mkono wa Mungu kutenda kazi katika maisha yako kuliko hata wizi na uzinzi. Kwa sababu ukishajihesabia haki unasema Mungu sikutaki wewe, mimi ninatosha. Mara nyingi watu wakiharibu wanajua kwamba Mungu sistahili, na hiyo inaitwa nini? Neema. Uliokolewa kwa sababu unastahili. Kwa hiyo ulitegemea neema ya nani? Na wema wa nani? Sasa sijakwambia ukaibe. Maana kuna wengine hapa, Bwana abariki vichwa vyenu. Kwa hiyo Mungu anatumia wema. Kwa hiyo lazima niamini moja kwamba Mungu ni upendo na kwamba ananipenda kama anavyompenda Yesu Kristo. Mbili, lazima niamini kuwa Mungu ni mwema na inapobidi anatumia wema kunivuta nipate kufanya nini? Kutubu. Kwa maneno mengine, hata kama nimeakoroga, nimeharibu, kwake yeye ikitokea fursa ya kunisaidia, anaona ni fursa ya kunyonjesha wema wake ili nigeuke, ili nitubu, ili nimgeukie yeye. Tunakwenda sawa sawa? Lazima nianze kurekebisha hiyo vitu kichwani. Okay. Twende point namba 3. Kumbuka tunaangalia natakiwa niamini nini kuhusu Mungu. Point namba 3, Mungu ameachilia neema ili kusiwe na kitu chochote kinachoweza kuzuia mimi kupokea kutoka kwake. Ameachilia neema kuondoa vizuizi vyote ili mimi niweze kupokea. Tunakwenda sawa? Neema ni nini? Neema ni kibali cha upendeleo asichostahili mtu.
Maanake neema ni kwamba sipewi ninachokistahili, napewa kile nisichokistahili. Ukisema Tito 2:11. Muda unaisha eti. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa ametoa neema yake ili wanadamu wetu waweze kuokolewa. Kuokolewa maana yake ni wokovu, maana yake ni kuponywa, kufunguliwa, chochote kile unachokihitaji kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo anasema neema ya wokovu imefunuliwa, kwa neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Twende kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema nasi, huyu ni Paulo anazungumza, tukitenda kazi pamoja naye, yani Kristo, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalifanya nini? Nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Kwa hiyo anasema nini? Anasema wakati wa Mungu kukusikiliza ni sasa, na wakati wa Mungu kukusaidia ni sasa. Na hiyo ndio inaitwa nini? Neema. Kwamba neema imekufanya ufuzu. Kwa hiyo anakuambia angalia usije ukaipokea neema ya Mungu bure, kwamba umepewa neema alafu ukashindwa kuitumia. Si ungekuwa ni mhudumiaji unaenda kuombea wagonjwa, maana yake ni kwamba neema ya Mungu inakuruhusu wewe uweze kuhudumia watu, lakini pia neema hiyo inamruhusu yule unayemhudumia aweze kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa lugha nyingine, neema iko pale kuhakikisha kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia wewe kupata kile ambacho unakitaka. Lakini shida ni hii, anasema wakati pekee wa Mungu kukusikiliza ni nini? Sasa. Na wakati pekee wa Mungu kukupatia hicho ambacho unakitaka ni sasa. Nje ya sasa haiwezekani. Ndio maana huwezi kwenda kuomba mbele za Mungu alafu kwenye akili yako ukawa unaahirisha. Kama unataka hela ya mwisho wa mwezi, amini umepokea lini? Sasa. Tunaenda sawa? Sawa? Kwa lugha nyingine, neema ni dawa ya dhambi ambayo ingeweza kuzuia wewe kupokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Point namba 4. Tunaamini nini kuhusu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mpo mpaka mmelala? Ama imekuwa too much? Point namba 4. Lazima uamini kuwa Mungu ni mwaminifu. Lazima uamini kuwa Mungu ni mwaminifu. Kama haujaona kuwa Mungu ni mwaminifu, itakusumbua katika kupokea. Twende Waebrania 11 mstari wa 11. Anasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliahidi, yani Mungu, kuwa mwaminifu. Sawa? Tuna story hapa ya Sara ukisoma kwenye Mwanzo 18. Actually story naipenda kwa sababu Mwanzo 17 Mungu anamwambia Abrahamu, Sara mkeo atabeba mimba atazaa mtoto wa kiume. Abrahamu akaangua kicheko. Maziara hayo. Na? Alafu mlango wa 18 Mungu anakuja tena anaongea na Abrahamu, anasema yuko wapi Sara mkeo? Mwakani muda kama watakuwa na mtoto. Sara akiwa huko nyuma akapiga. Kwa wote wawili walimcheka Mungu. Na ashukuriwe walimcheka Mungu hawakumcheka Huruma Gadi. Yaani ninge cancel hapo hapo. Yaani mimi nakuletea habari njema alafu unanicheka. Lakini ashukuriwe Mungu mwingi wa rehema, mpole, asiyekuwa mwepesi wa hasira. Kwangu mimi, yaani ningewaambia Roho Mtakatifu piga zege tumboni. Sasa nini kilibadilika?
Mpaka wakaweza kupata mtoto ndani ya muda ambao Mungu alisema. Waibrania 11 inasema kwamba Sara alimuhesabu Mungu, alikubali kuwa Mungu ni mwaminifu. Anasema Sara alipokubali kuwa Mungu ni mwaminifu, akapokea uwezo, nguvu ya kumwezesha kufanya nini? Kubeba mimba. Kwa hiyo maana yake nini? Na wewe unapokubali kuwa Mungu ni mwaminifu, unapokea supernatural power, nguvu ya kukuwezesha wewe kuamini na kukipokea hicho ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu. You see? Ndio maana kusoma Warumi 15 mstari wa 13 anasema na Mungu wa faraja, Mungu wa tumaini na faraja yote awajaze nini? Amani na furaha katika kufanya nini? Kuamini. Kuna maeneo mengine unahitaji mguso wa Roho Mtakatifu, mguso wa kiungu kuweza kuamini. Haiji kawaida. Nishaona mara kadhaa nakuwa nina jambo nalifuatilia, nimekaa kwenye maombi na tafakari, alafu unafunga kama mlango, window ama dirisha, pup, ghafla unaamini, unajua mpaka unajua kwamba unajua kwamba unajua, na usipochukua hatua ukatoka saa hiyo hiyo, ile kitu ikizima, ukija kujaribu tena unaangukia pua. Na Mungu ni nini? Mwaminifu. Twende kwenye mstari wetu ulio maarufu, Hesabu 23. Muda umeisha. Hesabu 23 mstari wa 19. Naomba nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno. Naona wao wameweka vizuri. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kwenye Hesabu 23 ama mlango wa Hesabu, unapoona mazungumzo ya Mungu na Balaam, na actually maneno ambayo Balaam anaenda kumwambia Balak, ukisoma kule juu utaona kwamba hayo maneno yaliwekwa kinywani mwa Balak na Mungu. Kwa haya maneno tunayosoma hapa sio ya mwanadamu, ni Mungu mwenyewe anazungumza kupitia kinywa cha Balaam. Kwa hiyo anasema hivi, Mungu si mtu. Na kwa bahati mbaya watu wa duniani wana ufunuo kuhusu Mungu kuliko kanisa. Kanisa tu ndo hawajui kwamba Mungu si mtu. Mtaani wanajua. Nani amewahi kusikia usemi Mungu si Asumani? Wangapi wanaona mtaani wana ufunuo kuliko kanisani? Si ndio? Nakwambia Mungu si Asumani bwana. Si ndio? Kwa hiyo anasema Mungu si mtu ama Mungu si Athumani hata aseme nini? Uongo. Kwa hiyo watu huwa wanasema nini? Watu huwa wanasema nini? Tuliambiwa jana, juzi, jana, juzi, jana kwamba itanyesha mvua kubwa sana jana Jumamosi. Wangapi walisoma? Leo ni lini? Mvua kubwa sana Jumamosi. Okay. Mungu si mtu hata aseme uongo, wala yeye si mwanadamu hata ajute. Majuto ni nini? Mjukuu. Je, anasema kisha asitende? Je, anaahidi asitimize? Kwa hiyo anasema hajuti. Kwa nini? Kwa sababu akisema kitu lazima akitimize. Anasema Mungu asemi uongo. Kwa nini hawezi kusema uongo? Kwa sababu maneno yake yana nguvu ya uumbaji. Angekuja akasimama hapa mbele yetu alafu akasema kuna giza, ghafla inakuwa giza. Mwambie mwenzio Mungu hawezi kutania. Akija ndio kuta anahubiri kama Huruma Gadi hapa, anakuja sema mbona mpo kama hampo? Akisema hampo mnapotea wote piu. Alafu anasema rudini rudini, nilikuwa natania. Si maneno yake yakitoka lazima anasema hayatamrudia bure, lazima akatimize mapenzi yake yote. Je, huo ndio mtizamo ulionao kuhusu Mungu? Kwamba kama nimeenda kwenye Biblia ambalo ni neno lake, nikakuta amesema jambo kuhusiana na hali yangu, je, naweza nikalipokea hilo neno? Wazungu wanasema can I take that word to bank? Je, naweza kuchukua hilo neno nikaenda nalo benki nikapata? Je, naweza nikaamini bila shaka ya aina yoyote? Pamoja na kwamba akili inaweza kaa inanichakachua kwamba huyu ni Mungu amesema. Sasa nikuulize swali hili. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaposoma Biblia Kwenye akili yako na kwenye moyo wako, huo unaona kuwa ni Mungu anazungumza na wewe, ama unaona unasoma kama vile unasoma gazeti la uasi? Umewahi kutafakari ukaona kwamba unajua ninavyosoma Biblia kwamba huyu ni Mungu anazungumza na mimi? Hivi una habari watu wa zamani walikuwa wanaliheshimu neno la Mungu kiasi kwamba mtu athubutu kukamata gombo, kwa mfano kwa Wayahudi kule na hata makanisa ya zamani, mtu alikuwa athubutu kushika Biblia mpaka ameenda ameoga amekuwa msafi ndio anakuja kushika Biblia. Hivi hivi athubutu kugusa. Kwenye moyo wake na kwenye akili yake huyu ni Mungu. Wewe ukisoma Biblia nani anazungumza na wewe? Na kasome kwenye historia ya kanisa, watu wote waliofanya mambo makubwa ni wale ambao walifanya maamuzi. Ninaposoma Biblia ni Mungu anazungumza na mimi moja kwa moja. Kwa hilo ni jambo lingine ambalo utakiwa utafakari. Jambo la mwisho ambalo utakiwa uamini kuhusu Mungu, kwamba anao uwezo wa kutekeleza kile alichoahidi. Anayo nguvu ya kutekeleza kile alichokiahidi. Warumi mlango wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi mlango wa 4, taanza mstari wa 17. Anasema hivi, ama tuanze wa 16 kabisa, kwa nini? Anasema kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Abrahamu aliye baba yetu sisi sote. 17. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Anamwambia Abraham, leo hii nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Wakati Abraham anasumbuliwa na shida, mke wake ni tasa. Kwa anasema Mungu anayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Na hili ni kosa ambalo unaona watu wanafanya kila siku. Jana nilikuwa naongea na mpendwa kwa simu mkoani huko, tunazungumza, alafu akasema mwalimu, nilikuwa nimepanga nataka kuja Jumanne kwenye maombi, lakini nimeshikwa na mafua na kikohozi kikali sana, naona kama sitaweza kuja. Nikaambia hebu tuzungumze kidogo. Unafanya maamuzi kwa kuangalia nini? Kwa kuangalia kile ambacho Mungu amesema, ama unafanya maamuzi kwa kuangalia kile ambacho mwili wako unakwambia? Nikaambia neno la Mungu linasema nini kwenye waraka wa kwanza Petro 2:24? Akasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilifanya nini? Nilipona. Kwa hiyo kama ulipona maana yake umefanya nini? Umepona. Tunakubaliana ama tukubaliane? Ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Kwa hiyo kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulifanya nini? Ulipona. Kama ulipona wewe umefanya nini? Umepona. Kwa hiyo nikamuuliza swali, ingekuwa sasa hivi huna hayo mafua, huna hicho kikohozi, ungekuja? Anasema ndio ningekuja. Nikamwambia basi sasa hivi fanya maamuzi ya kuja sawa sawa na neno lilivyosema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulifanya nini? Na kwa sababu kama ulipona umefanya nini? Kwa hiyo fanya maamuzi kwa kuangalia nini? Yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako, kwa sababu Mungu amesema yapo. Nikamwambia by the time umepanda basi mpaka umefika, na kuhakikishia utakuwa huna dalili hata moja ya mafua wala ya kikohozi. Kwa sababu gani? Mungu si mtu hata aseme uongo, si mwanadamu Hata afanye nini? Ajute. Kwa hiyo unafanya maamuzi kutokea wapi? Kwenye kile ambacho Mungu amesema kwenye neno lake, ama unafanya maamuzi kutokea kwenye kile ambacho milango mitano ya fahamu inakwambia? Sasa nipige point tena kidogo hapa, nirekebishe kitu kidogo. Wengine sasa mnafanya maamuzi, wanasema Huruma Gadi alifanya hivyo, TB Joshua alifanya hivyo na mimi nafanya. Tutakutoa shimoni. Msingi wako sio ushuhuda wa mtu mwingine, msingi wako ni kile ambacho Mungu amesema. Unanielewa? Ndio maana kuna vitu vingine hatuthubutu kuachilia imani, matamko ya imani. Unarudi unakaa chini kwanza, unaanza kutafakari upendo wa Mungu kwako, unatafakari wema wa Mungu kwako, unatafakari nini neema yake kwako, unatafakari uaminifu wake kwako, alafu unatafakari na uwezo wake kwako. Tunaendelea. Mstari wa 17, kwa hiyo anasema ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. 18, naye yani Abrahamu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliamini kwa kutarajia yale ambayo Mungu amesema, si ndio? Sasa naye aliamini kwa kutarajia yale ambayo Mungu amesema yasiyoweza kutarajiwa. Kwa wengine duniani wamesema kwamba unakufa una wiki 3. Mungu amesema hautakufa bali utaishi usimulie wema wa Mungu. Picha gani unatembea nayo? Kile ambacho Mungu amesema. Unajua saa nyingine kuna ndugu mmoja, sijui kama wengine mtakumbuka, mwaka jana alikuwa anakuja, alikuwa na changamoto ya kansa, alikuwa ana shida hapo. Ngapi mnakumbuka? Alikuwa then majuzi hapa binti yangu ananiambia kwamba nimepita Mlimani City nimeshamkuta amerudi kazini. Jamaa hajaja hata kusema asante. Maana yake ni siku hiyo napigiwa simu na ndugu yake, alikuwa anasema jamaa ameambiwa hospitalini Ocean Road kwamba hii kansa yako imefikia mwisho, hatukuwezi kukupa dawa yote, rudi nyumbani kafanye maandalizi. Nikamtuma Moza. Mimi nilikuwa Arusha. Moza akaenda akamhudumia. Alafu tukamwambiaga njoo jifunze. Tukawa tunamhudumia. Tukaanza kumwambia no, ripoti ya Mungu ndio ripoti ya mwisho. Wakati huo alikuwa haendi kazini, haendi chochote, amekaa nyumbani anasubiria kuondoka. Muulize mwenzio, uko tayari kutarajia asiweza kutarajiwa? Ama wewe unatarajia yaliyotarajiwa? Okay, kwa hiyo tunaendelea 18 alikuwa anasema naye aliamini kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyoandikwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kwa hiyo anasema lazima utarajie yasiyoweza kutarajiwa ndio utaweza kuwa. Mwambie mwenzio, lazima utarajie yasiyoweza kutarajiwa ndio utaweza kumiliki, ndio utaweza kuwa. Tuko vizuri ama hatuko vizuri? Tunapiga hatua ama hatupigi hatua? Okay. 19 anasema yeye, yani Abrahamu, asiyekuwa dhaifu wa imani. Sasa najua anasema alifikiri, hiyo tafsiri ni mbovu. Hakufikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu anao uwezo wa kufanya yale aliyoahidi. Sawa? Kwa lazima ushawishike kwamba Mungu anao uwezo, anayo nguvu ya kutekeleza kile ambacho amekiahidi. Lazima ushawishike hivyo. Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hayo ni mambo ambayo naamini yako mengine mengi, lakini ukizingatia hayo mambo matano, Hakuna changamoto yoyote itakuja kwako alafu usitoboe. Sasa nisikilize kitu hichi. Haya mambo matano sasa yote tuliyozungumza hapa, nafanyaje ili yaweze kuwa halisi kwangu? Twende Zaburi ya 119. Wangapi wanakumbuka Joshua aliambiwa atafakari usiku na mchana? Akaambiwa akitafakari usiku na mchana atafanikiwa. Mnakumbuka hiyo kitu ama mkumbuki? Twende Zaburi ya 119 mstari wa 99. Zaburi ya 119 mstari wa 99. Anasema hivi: ninao ufahamu kuliko wazee. No, sorry. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo, ama ninazo zitafakari. Biblia ya Neno anasema hivi: nina akili zaidi kuliko walimu wangu wote, kwa kuwa nina tafakari juu ya sheria zako. Biblia ya Habari Njema anasema ninaelewa kuliko walimu wangu wote, kwa kuwa na tafakari maamuzi yako. Sasa sijui kwa nini wana nya. Kwa anasema nini? Anasema maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo, ninazo zitafakari. Kwa anasema nini? Kwamba na ukisoma haya maneno anavyosema ninazo akili, actually kwenye ukitafsiri itakiwa hiyo kwamba ninafanikiwa na kustawi kuliko walimu wangu wote, kwa maana shuhuda zako ndizo ninazo zitafakari. Ninafanikiwa na kustawi kuliko wakufunzi wangu wote, kwa maana shuhuda zako ndizo ninazo zitafakari. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba yale mambo matano niliyokupa ulitakiwa uende kwenye Biblia. Sasa useme okay, nataka niangalie haya mambo matano kwenye wazee wa zamani kwenye Biblia. Kwa mfano, nachukua labda maisha ya Musa. Niangalie Mungu alivyoenda na Musa. Je, anathibitisha kwamba anampenda Musa? Je, na kuna uthibitisho wote unaonyesha kwamba Mungu alikuwa mwema kwa Musa? Je, kuna uthibitisho wote unaothibitisha kwamba Musa alipata neema mbele za Mungu? Je, kuna uthibitisho kwamba Mungu alikuwa mwaminifu kwa Musa? Je, kuna uthibitisho kwamba Mungu alitumia uwezo wake kwa Musa? Ndio. Okay. Nitoke hapo leo niende kwa Joshua, niangalie Joshua mambo hayo matano tena napita nikiangalia. Kumbuka ninavyosoma sisomi kuhusu mwanadamu, nasoma kuhusu Mungu kwa mwanadamu. Naangalia sifa na tabia ya Mungu juu ya yule mwanadamu. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo nitatoka hapo labda nitaenda kwa Daudi, nitatoka hapo labda nitarudi kwa Isaka, nitatoka hapo nitakwenda kwa Yusufu, nitatoka hapo nitaenda kwa Bwana Yesu. Nitaangalia je, haya mambo matano yalikuwepo katika maisha yao? Alafu nitakuja nitakumbuka kwamba Mungu hana nini? Upendeleo. Si ndio? Kwa mfano Warumi 2:11. Lakini pia Mungu hana nini? Kigeugeu. Malaki 3:6. Na kwamba Mungu hali nini? Rushwa. Kumbukumbu la Torati 10:17. Kwa kama alifanya haya mambo matano kwa Musa, na akafanya kwa Abrahamu, na akafanya kwa Isaka, na akafanya kwa Yusufu, na kwa Daudi, na kwa Solomoni, na kwa Yesu, ninajua kwamba ninajua kwamba ninajua yuko tayari kufanya vivyo hivyo kwangu. Kwa nini? Ananipenda kama alivyompenda nani? Yesu. Ananijali kama alivyomjali nani? Yesu. Hakuna sehemu yeyote Bwana Yesu alihitaji uwezo wa Mungu utende kazi kwa niaba yake, Mungu akasema sio leo. Hakuna. Kwa hiyo kama saa nyingine naweza tuondoe mapokeo. Hamna siku nilienjoy kama siku moja nimekaa na tafakari habari ya watu kufufuliwa. Nilienjoy kweli kweli. Na hutakaa usikie mtumishi anakuambia hii, kwa sababu watumishi huwa hawakosei. Tumetoka Babati, tuliletewa mtoto wa kufufua, tukaenda tukajaribu kufufua ikakataa. Nilishindwa nikiwa kwenye utii kuliko ambao ulishindwa ukiwa kwenye kutokutii. Then niliporudi kuna mtumishi mmoja namwamini sana wa nje anaitwa Karim Bleki. Anasema nao alienda ameshafufua watu kama 7 ama 8. Anasema akaendaga sehemu moja kufufua, alafu yule mtu akufufuka, wakaondoka wako confused, alafu baadaye nadhani ni baba ndiye alikuwa mama alikuwa amekufa. Yule mzee akaja akasema tulikubaliana na mke wangu kwamba mmoja wetu akifa mwingine asijaribu kumfufua. Kwa hiyo akasema hatukuweza kumfufua kwa sababu walikubaliana kwamba asifufuliwe.
Kwa hiyo na mimi nikawa natembea na hiyo sababu. Siku hiyo nimekaa sebuleni, Mungu akaniuliza. Akaniambia nionyeshe sehemu moja kwenye Biblia ambako nilituma mtumishi wangu akakutana na maiti, alafu maiti haikufufuka. Niongea haraka sana. Akaambia wapi ulisoma mtumishi wangu amekutana na maiti, ameitwa akafufue, amekutana na maiti ili afufue, alafu akajaribu kufufua ikakataa. Wapi ulisoma? If anything ikitokea kutokea, ilitakiwa itokee kama Smith Wigglesworth na mke wake, kwamba mke amekufa, jamaa akaambiwa, akasema mwacheni nakuja nyumbani. Alafu alipofika nyumbani kwake akasema mmemweka wapi? Akasema yuko kitandani. Akaenda kitandani. Na mke wake alikuwa ni Pauline ama nani, sikumbuki jina. Akamwambia Pauline, amka, nataka kuongea na wewe. Mama akafufuka, akafungua macho, akasema unasemaje mume wangu? Akasema tabia gani ya kufa bila kuaga? Unataka kwenda wapi? Kwa hiyo mama ikabidi aanze kumuelezea, akamwambia baba nimechoka, nahitaji kupumzika. Kwa hiyo akamshawishi mama, akasema okay, nimeshawishika, endelea kufa, naenda kufanya mpango wa kukuzika. Akaondoka mama akarudi kwenye umauti. Okay, nimeongea haraka sana, haina shida. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni unapita kwenye maandiko, chochote ambacho uliona Mungu amefanya yuko tayari kufanya na wewe. Chochote ambacho Mungu hakufanya maana yake ni kwamba hayuko tayari kufanya. Baada ya kusema hayo sasa, turudi Marko 11, ndipo tulipoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa au mnielewi? Si nisipofanya hivyo nitapata shida. Lazima nifike mahali nishawishike. Na hiyo saa nyingine naangalia wapendwa wanafanya maombi. Na nikumbusha JKT tukiwa Oljoro. Jamaa mmoja anaitwa Prosper kaja na debe. Kulikuwa kuna madebe ya square. Ngapi nakumbuka ya madebe ya lita 20 ya pembe nne ya mafuta. Kwa hiyo linakatwa, kwa hiyo ndo amechotea maji. Kwa hiyo amekuja anamwagia maji kwenye kitu tunaita anga. Wale wanafahamu waliopita JKT. Lakini sasa anamwagia kidogo kidogo tu ionekane imeloa ili amalize kazi. Alafu nakumbuka afande mmoja anaitwa Swai. Alikuwa na roho mbaya kuliko kiboko, kuliko kifutu, kuliko swira. Yaani ana roho mbaya yani. Yaani hata ibilisi mwenyewe anamuogopa. Akaambia, akamfuata, akaambia ndo mwagilia gani? Na unamwagilia ama unatemea makozi? Akampiga bonge ya teke yule jamaa akaanguka na debe lile, afu mkono ukaingia mle ndani kwenye. Of course ilikuwa bahati yake alichubuka tu kidogo akuchanika. Kilichomkera yule afande nini? Jamaa yuko anafanya ni kiuvivu yani. Sasa kuna wengine mkiwa mnaomba, yani mtu akikuangalia anaweza kupiga vibao. Rie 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 rie. Oh yo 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 yo. Yeah. Na kinachokufanya uombe hivyo ni kwa sababu hujashawishika. Ungekuwa umeshawishika usingeomba hivyo. Unajua unatakiwa uombe kama yule mwanamke ambaye Bwana Yesu anamzungumzia kwenye Luka 18 mjane, kwamba anasema yule kadhi dhalimu alipomwangalia yule mama usoni, akajua huyu mama nisipompa haki yake kesho anarudi, kesho kutwa anarudi, na inawezekana akaanza kunigongea hata usiku. Na akanifurahisha jamaa Tanga, bouncer akapiga dogo. Dogo akakimbia. Kesho yake saa 12 asubuhi dogo kaja akagonga kwenye mlango wa bouncer. Anasema jana ulibahatisha kunipiga, tusipige tena. Wakaanza mkongoto. Dogo akapigwa akakimbia. Kesho yake asubuhi saa 12 akarudi akagonga mlango tena. Akasema jana ulibahatisha, tusipige. Wakaanza, dogo akakung'utwa akakimbia. Kesho yake akarudi tena alfajiri. Dogo akakung'utwa akakimbia. Kesho yake akarudi tena. Bouncer ikabidi aombe msamaha. Bwana Yesu, maana amechoka kupigana. Sasa sijui unapoingia kwenye kuomba una mtizamo gani? Lazima una mtizamo ambao ukiangaliwa namna hii, Hata kama ibilisi alikuwa anajaribu kuzuia chochote, anasema kwa mtaji huu, huyu jamaa ageuki huyu. Mungu naye akiangalia anasema mpatie faster. Marko 11. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia mstari wa 22 kwamba muamini nani? Mungu. Baada ya hayo sasa, mstari wa 23 anasema hivi, naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Nimebakiza dakika 9. Haleluya. Anasema, nawaambieni kweli, huyu ni Bwana Yesu anaongea, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini, akakubali kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Sasa kama Mungu ananipenda kama anavyompenda Yesu, unakumbuka Bwana Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa siku zote wanisikia. Kwa hiyo kama alikuwa anamsikia Yesu siku zote, maana yake nini? Na wewe anafanya nini? Anakusikia. Sasa sisi tunaposikia neno kusikia tunatafsiri vibaya, kwa sababu utamaduni wetu umebadilika mno. Kwenye utamaduni wa wenzetu hii ni lugha ya kimahakama. Nani amewahi kwenda mahakamani hapa? Sio kwamba umeshtakiwa, peleka mtu umeenda, au umesoma kwenye magazeti. Anasema kesi fulani hivi, jamhuri dhidi ya la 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 la. Anasema mheshimiwa, kesi imekuja kwa ajili ya kutajwa. Mention. Okay, tunaomba tarehe nyingine. Fulani bin fulani. Anasema mheshimiwa, kesi imekuja leo kwa ajili ya kusikilizwa. Okay. Upande wa mashtaka uko tayari? Ndio tuko tayari mheshimiwa hakimu. Upande wa utetezi mko tayari kesi isikilizwe? Ndio mheshimiwa tuko. Kwa hiyo inaanza kusikilizwa. Inasikilizwa ni ili kutolewa maamuzi. Tunaenda sawa? Na mzee Yohana akasema, na tukijua kwamba anatusikia, tunajua jibu analotupa ni nini? Tiki. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema amini maneno yote unayoyasema kuhusiana na hilo jambo yanafanyiwa kazi. Amini maneno yote unayoyasema kuhusiana na hilo jambo yanafanyiwa kazi. Nitarudia tena. Amini kwamba maneno yote unayoyasema kuhusiana na hilo jambo yanafanyiwa kazi. Maana yake nini? Maneno yote uliyoyasema kabla ya kwenda kwenye hilo jambo, maneno yote unayoongea wakati ukiwa mbele za Mungu, na maneno yote utakayoongea baada ya kutoka mbele za Mungu ama kutoka kwenye maombi, yote yanafanyiwa kazi. Hiyo mnanielewa ama muelewi? Hamjaelewa vizuri. Ya tufanye zoezi. Ibra samani. Hiyo simu yako hiyo. Hebu naomba mpatie kuigeba. Hapana, mpe Peter kule, mpe Peter yule pale. Hebu rudi uje umpe Fred. Ama acha kata. Wangapi wananielewa? Si ulivyoomba mara ya kwanza, Baba katika jina la Yesu Kristo ninaamini ya milioni 1 korobosho, milioni 1, oh haleluya, asante nimepokea. Okay, umeenda imepita wiki moja. Malaika wako njiani wanaleta mshiko milioni 1. Unasema Baba, hata shilingi 500,000 itasukuma, oh haleluya. Kwa hiyo inabidi warudi makao makuu, wakarudishe milioni 1, wachukue 500,000. Wakati wanakuja tena wanasema Baba, nimeangalia angalia hata 150,000 itasukuma wiki hii. Kwa hiyo inabidi warudi tena. Kwa hiyo maneno yote unayoyazungumza kuhusiana na hilo jambo yanafanyiwa kazi. Hajasema baadhi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwa sababu hiyo, mstari wa 24, kwamba kwa kuwa unajua hilo sasa, kwa sababu hiyo nawaambia yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Sasa unakumbuka kusoma kwenye Danieli mlango wa 9 na wa 10. Gabrieli anakuja anamwambia Danieli hivi, ewe Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, wewe unapendwa kiasi gani? Kama nani? Kama Kristo. Anasema mwanzo wa maombi yako, maneno yako yalisikiwa mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja duniani katika damu na nyama kwa sababu ya maneno yako. Kwa hiyo maneno yanayofanyiwa kazi ni ya nani? Sasa anachosema Bwana Yesu ni anasema maombi yako yanajibiwa sawasawa na maneno yako.
Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa? Ama hatuendi sawa? Sasa sikiliza hii. Kwa nini maneno yako ni muhimu? Kwa sababu maneno yako ndiyo yanayobeba nguvu ya imani. Si imani ni force, ni nguvu. Lakini imani pia kwa Kiingereza anasema faith is the substance. Kiswahili chake sio substance ni nini? Ukisoma kwenye Merriam-Webster Dictionary anasema kwamba substance is a material of a kind. Kwamba imani ni kitu inayoshikika, ni material. Kwa hiyo maana imani ni material ambayo tunasema ni mysterious, ni material ambayo huwezi kuielezea. Kwamba imani ukiachilia inaweza ikageuka ikawa figo, imani inaweza ikawa hela, imani inaweza ikawa nyumba, imani inaweza ikawa chochote kile ambacho unataka. Kwa hiyo chochote kile ambacho umekisema kwa maneno yako, imani ambayo ni material itageuka isababishe hicho ulichokisema kiweze kutengenezwa kupitia nguvu ya Mungu. Hivi mnanielewa? Si neno la Mungu limekupa ujasiri wa wewe kutamka hicho ulichokitamka. Kwa hiyo unachokitamka ndicho ambacho kinafanyiwa kazi. Kwamba maneno yako yanapotoka yanaachilia nguvu ya imani, force, lakini pia yanaachilia material ya kusababisha hicho unachokitaka. Si imani, kama umeaminia nyumba, imani ni ajabu sana. Hiyo imani kwa dakika moja itageuka itakuwa bati, wakati mwingine itakuwa simenti, itageuka itakuwa matofali, wakati mwingine itakuwa mawe, itakuwa misumari, itakuwa mafundi. Hiyo imani ni mysterious. No, anasema mkiishika siri ya imani kwa dhamiri iliyo njema, mystery of faith. Kwa sababu imani ni nguvu, lakini wakati huo ni material ya kusababisha kitu kitokee. Inaeleweka? Ama eleweke? Sasa na Ibilisi anajua hilo. Ndio maana Yakobo 1:5 mpaka 8 anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. 6 Ila na aombe kwa imani. Kwa nini anasema aombe kwa imani? Kwa sababu imani ndio force, ndio nguvu inayosababisha kwanza ulimwengu wa roho, kwa maana ufalme wa Mungu uweze kuja kutenda kazi katika damu na nyama. Lakini pia imani ndio nguvu, force inayosababisha mambo yatokee. Lakini pia imani ndio material. Kiswahili chake material nini? Kwani kuna mtu ambaye hajui maana ya material hapa? Yupo? Material nini? Ni kama hiyo suruali yako na hivyo vifungo, hicho kitu ulichokikalia. Kwa hiyo anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Shaka nini? Shaka ni kujiondoa kutoka katika nafasi ya kupokea. Hebu sema shaka ni kujiondoa kutoka katika nafasi ya kupokea. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule mwenye nini? Shaka, asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo shaka inaathiri uwezo wako wa kupokea. Sasa shaka inakuwa wapi? Mara nyingi watu hawajui tu. Ibilisi atakachofanya ni kukuletea shaka katika maneno yako, kwamba maneno yako hayatafanyiwa kazi. Ndio shaka anapopeleka. Lakini anakuja kijanja anakuambia labda Mungu hataki kukupa hichi, labda imani yako haifanyi kazi sawa sawa. Hakuambii kwamba mambo yote yanafanyika sawa sawa na maneno yako ulivyosema. Maneno yako ndio yanayoelekeza ile imani yako sawa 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 na kile ambacho neno la Mungu limesema, ili kuumba hicho ambacho unakitaka. Ndio maana ukishaachilia maneno ya kutokuamini, Mungu hana lolote anaweza kulifanya kwa niaba yako. Na ukiachilia maneno ya imani, Ibilisi hana lolote analoweza kufanya kuhusu hicho ambacho umekisema.
Si watu hawafundishi ukweli. Ndio maana anajaribu kukuletea shaka. Ndio namna pekee ambaye anaweza akazuia imani yako isifanye kazi. Kwa sababu anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya nini? Ya imani, ambayo mnaweza kuzima mishale mingapi? Yote ya nani? Ya yule adui. Kwa kama umetoa tamko la imani alafu kakataa kutetereka na kubabaika, maana yake ni kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia. Ndio maana Bwana Yesu akasema yote yawezekana kwake aaminie. Kwa kama unaamini umepokea, unapokeaje? Kwa kusema. Kwa nini unatakiwa useme? Kwa sababu unaposema ndio unaachilia imani yako. Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana unanipatia mahitaji yangu yote sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Wafilipi 4:19. Kwa sababu hiyo leo hii ninaamini nimepokea ada ya chuo shilingi milioni 3.5. Baba, asante kwa kuwa ni ya kwangu. Amen. Period. Baada ya hapo nachunga maneno yangu, sitazungumza kitu chochote kitakachokwenda kinyume na hicho ambacho nimeamini nimepokea. Shaka ikija na wasiwasi nasema nilipokea sawa sawa na Marko 11:24, kwa hiyo najua lazima hicho nilichokipokea kije, na hicho kinachokuja napewa sawa sawa na Wafilipi 4:19. Kwa hiyo najua kwamba najua, kwa kuwa Mungu hasemi uongo, lakini pia anao uwezo wa kutekeleza kile alichokiahidi, na zaidi ya yote ananipenda kama anavyompenda Kristo, lakini zaidi ya yote ni mwema, lakini zaidi ya yote amenipa neema. Kwa hakuna chochote ambacho naweza kukifanya ikazuia Mungu asitekeleze hicho alichokisema. Kwa hiyo najua kwamba najua kwamba najua kwamba najua, watu wote wajue. Kama nanyelewa ninachokizungumza, unaweka msimamo. Kwa hiyo kila akitaka kuleta mishale anasema ninayo, najua ninayo. Mungu alisema, Mungu asemi uongo. Bwana Yesu alisema nikipokea sawa sawa na Marko 11:24 inakuwa ya kwangu. Kwa kuwa nilipokea ni ya kwangu, na alisema inakuja. Inawezekana nisijue mahali ilipo, lakini ninajua inakuja kwa sababu ni ya kwangu. Haiwezi ikaenda sehemu nyingine yoyote kwa sababu mwenye hiyo ni mimi. Kwa hiyo lazima ije kwangu. Lazima uweke msimamo. Ungapi nanyelewa ninachokizungumza? Huwezi ukafanya hivi alafu ukachemsha. Hivi ndivyo ambavyo tunachukua hatua, tunachukua kilicho cha kwetu. Chukua chako mapema. Sasa mnacheka nini? Ndio neno linaposema, mwambie mwenzio chukua chako mapema. Mmekaa kila siku mnakataa, tunasema shanlema. Utaelewa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana ama tujaelewana? Kwa kama nimeamini kwamba nimepokea uponyaji wangu, kwamba Baba asante kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona maana yake mimi nimepona. Hivyo asante, leo hii naamini napokea uponyaji wangu. Uponyaji huu ni wa kwangu katika jina la Yesu Kristo. Period. Kwa hapo nimepokea. Kwa hiyo Ibilisi asema mbona unasikia vichomi, mbona unasikia nini? I don't care. Nachojua ni kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona nimeshapokea uponyaji wangu. Na kwa kuwa nimepokea uponyaji wangu hakuna chochote kinachoweza kuzuia huo uponyaji usidhihirike. Kwa sababu gani? Sio kwa wangapi wananielewa? Unaanza kuweka msimamo. Inawezekana ikabidi upige, ufight, upambane wiki moja, wiki mbili. I don't care. Lakini unasimama, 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 unasimama. Si mara ya kwanza ukianza inaweza kuchukua muda kidogo, kwa sababu ibilisi anakuchezea akili yako, anaangalia kama una msimamo ama hauna msimamo. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kufanya na mpaka ufike mahali uwe na uhakika, na wewe ukisimama mbele ya watu useme Yesu ni jembe si jembe. Tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe.